Tuendelea na mada zetu katika ulimwengu huu wa imani. Twasoma vitabu vya Mwenyezi Mungu ili tujue ukweli. Na sasa wako wengi ambao wanasema ya kwamba kitabu hichi cha Qurani tukufu kimeshushwa kutoka mbinguni na Mwenyezi Mungu kikiwa kimeshaandikwa. Je, hili ni kweli? Mwenyezi Mungu aliandika akakishusha? Lakini tukisoma katika kitabu cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maisha ya Mtume, twaona ya kwamba alishushiwa wahai kule kwenye mapango, akaambiwa asome, lakini akasema hawezi. Maana twajua kipindi hicho kwa Makureshi kulikuwa hakuna elimu dunia, bado walikuwa hawajajua kusoma na kuandika. Akaambiwa kariri. Ami alikaririshwa, wewe wasema kitabu kilishuka mbinguni. Baada ya kukaririshwa, akawa anawasimulia maswahaba, akawa anawasimulia wahifadhi kichwani. Na katika kipindi kile baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufariki, katika kipindi kile cha vita, vita ile ambayo vita ya Badiri. Sasa hivi tukisema al-Badiri ni vita ile, vita ile kule Al-Yamaha, wakakaa Umari akaona sasa hawa watu ambao wamekaririshwa Qur'ani, hawa maswahaba ambao wana Qur'ani kichwani, je, katika vita ikitokea wakafa itakuwaje? Ndipo akaamrisha, akazungumza. Umari akamwambia Abubakari, unapaswa kutoa maagizo kwamba Qur'ani ikusanywe. Inakusanywa kutoka wapi? Yakusanywa kutoka kwenye vichwa vya maswahaba, maana wao ndio walikuwa wamehadisiwa, walikuwa wana ule ujumbe kichwani. Wako watu wanasema Biblia ilikusanywa. Ni kweli ilikusanywa, lakini kutoka kwenye magombo yalikuwa yameandikwa, watu walikuwa na ushahidi, walikuwa wanasoma, wasoma, wahamishia ndani ya Biblia. Lakini katika Qurani ni tofauti, maana yenyewe yatoka kichwani, mtu akaririshwa, ahadisia. Sasa ya hapo aweza kusahau, anaweza akapoteza kidogo, tofauti na yale ambayo yaliandikwa. Magombo ambayo yalikuwa na ujumbe ni tofauti. Kwa hiyo Umari akazungumza na Abubakari kwamba atoe maagizo kwamba Qurani ikusanywe. Lakini sikiliza alichosema. Akasema, nikamwambia Umari, nifanyeje jambo hilo ambalo mtume wa Allah hakulifanya wala hakuliagiza hili? Hayo ndio majibu ya Abubakari kwa Umari, ya kwamba nitafanyaje jambo hili la kutoa amri Qurani ikusanywe, ati mtume wa Allah mwenyewe hakuwahi kufanya hivyo wala hakuwahi kuagiza. Kwa hiyo hapa tunaona ya kwamba kumbe Qurani haikuagiza ikusanywe wala iandikwe. Mtume hakuwahi kutoa maagizo hayo. Na zaidi, huyu bwana Zaidi akasema bora wangeamrisha baada ya Abubakari kupewa maagizo hayo, lakini baadaye ikabidi akubaliane nayo. Basi wakampatia kazi bwana Zaidi na wenzake kwamba waikusanye. Zaidi akasema bora wangeniamrisha kuhamisha mlima, hilo lingekuwa gumu kwangu zaidi ya yale walioniamrisha ya kukusanya Qurani ambayo mtume wa Allah hakuwahi kuagiza. Niliuliza, vipi mnafanya jambo ambalo mtume wa Allah hakuwahi kuagiza? Kuna aliyepewa maagizo ya kukusanya, na akasema bora ningepewa kazi ya kuhamisha mlima ingekuwa rahisi, lakini si kukusanya Qurani ambayo mtume wa Allah hakuagiza. Kwa hiyo walifanya batili kuandika, maana hawakuagizwa. Hii inatupa mashaka, kwa nini waagize maagizo ambayo hayakutolewa na mtume wa Allah hapo mwanzo? Kipindi chote amekaa, kwa nini hakutoa hayo maagizo ya kuikusanya? Kwa waliokusanywa walifanya batili, maana hawakupewa maagizo. Kwa nini sasa Mtume Muhammad hakuruhusu? Kwa nini hakuruhusu msahafu ukusanywe? Kwa sababu alijua kipo kitabu kilichotangulia Qurani tukufu tayari ina mhimili Taurati, Zaburi na Injili, Vilishatangulia. Mtume wa Allah alijua hivyo vinatosha, ndio maana hakuagiza hivi vikusanywe. Alitaka watu waendelee kutumia maktaba yenye vitabu 66 Biblia takatifu, ndio maana hakuagiza. Lakini basi hao wakamrisha ikusanywe, lakini kinyume na maagizo ya mtume wa Allah. Hii ni batili, shehe, batili, hairuhusiwi. Kukusanya msahafu si halali, mtume hakuruhusu. Biblia ilikuwepo tangia mwanzo, kipindi cha Nabii Musa, Nabii Ibrahimu, Nabii Daudi, Suleimani, Nabii Ayubu, Nabii Isaya, Nabii Yahya, Nabii Yunusi, wote hawa walitumia Biblia, ndio ambayo inatakiwa iwepo, na ndio maana Qurani inaelekeza kwamba ikiwa una shaka na haya tuliyokuteremsha katika Qurani, waulize waliosoma vitabu kabla yako, watu wa Biblia, Manasara ya Mayahudi. Ndio historia wao unayesema ilishushwa, Qurani ilishushwa na Mwenyezi Mungu kutoka mbinguni ikiwa imeandikwa katika kitabu. Wewe hujasoma bado, soma vitabu vya Mwenyezi Mungu ujue ukweli.